ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu mwenzangu, mpenda amani, mpenda haki, baada ya salamu, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu binafsi kwa kunipa afya na kunipa pumzi bila kodi. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii mkweli, nabii wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba na wale watakaofuata suna za huyu mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Uislamu ukiwa kama dini ya haki, Mungu mwenyewe ameuthibitisha ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema hakika dini ya haki mbele yake yeye Mungu ni Uislamu. Dini ya haki mbele yake yeye Mungu ni Uislamu. Na Uislamu Mungu kwa sababu ni dini ya haki akatupa mimi na wewe ili tutende haki. Sasa kama hutaki kutenda haki na unajiita huko katika dini ya haki, wewe nenda kaitafakari sana akili yako na fikra zako. Ndugu zangu, leo nataka niliguse hili swala la Israel. Nimelizungumza sana sana sana, baadhi ya wengine mpaka Waislamu walibeza, baadhi, si wote, baadhi. Unajua, unaweza kuwa umesoma kweli, lakini Mungu hakukujalia maarifa. Watu wasifikiri kila anayesoma anaweza akawa na maarifa, na ndio maana kuna kufeli na kufaulu. Kuna watu wamesoma dini, wamesoma elimu zetu za secular, lakini Mungu hakuwajalia maarifa. Hekima ni kitu kingine, maarifa ni kitu kingine. Ninachozungumzia hapa mimi maarifa hana, ni mweupe kichwani kwake, na hawa ni wengi sana. Ukimwona mtu kasoma dini na Mungu akampa maarifa, huyu Mungu kampa kheri kubwa, kampa neema kubwa sana. Na dini ukisoma kama huna maarifa, hata shule ukisoma kama huna maarifa, wewe ni nothing, ni matatizo juu ya matatizo. Sasa kwa ufupi, leo nataka nikurudisheni swala zima la Palestine. Mungu amesema ndani ya Qur'an, katika wanaume wako wanaume, wako wanaume, sio kwamba wengine sio wanaume tunavaa kanga, ni wanaume, lakini Mungu anasema wako wanaume. Ina maana kuna ziada na wanaume katika wanaume. Kuna wanaume tumeumbwa ni waoga, kuna wanaume wapo wana maneno ya kike, kuna wanaume wapo ni wanafiki, kuna wanaume na wanawake wapo wanafikuna hivyo hivyo, walmunafiqati walmunafiquna, walmushrikati walmushrikuna. Wako wawili wawili, mwanaume na mwanamke. Lakini nataka leo nikuelezeni ndugu zangu Waislamu, tukiwa kama Waislamu tupunguze sana ubabaishaji wa dini, tupunguze sana ubabaishaji wa kubabaisha Waislamu. Na ndio maana unaona kila siku zinavyokwenda Waislamu wanarudi nyuma badala ya kuadvance. Yaani tunajitekenya, tunacheka sisi wenyewe kwa sababu ya unafiki na husuda na hasadi zimejaa sana nafsi zetu. Haya maneno mimi nitayazungumza ila yaumi kiyama, mpaka siku ya Kiyama, na yatasemwa, watu wachukie, tutasema tu. Maafa yote na athari zote tunazoona duniani ni kwa sababu ya Uislamu sio wa kweli. Kisa cha Palestina, baadhi ya tawala za Kiarabu, watawala wa Kiarabu walionyesha unafiki wa hali ya juu, na baadhi ya Waislamu huko Afrika walionyesha unafiki wa hali ya juu, na duniani baadhi ya Waislamu wengine, sio wote, walibaki Waislamu wenye akili na utulivu, wenye uwezo wa kufikiri. Watu walikuwa wanaanza kuilaumu Hamas, walianza kuwalaumu Hamas, lakini wallahi walianza na Mungu, wanamaliza na Mungu. Na mimi niliwaambia Waislamu, subirini, ndio mwisho wa kudhalilika Israeli. Huu ndio mwisho wa kudhalilika Israeli. Huwa nampenda sana yule mwalimu nani yule Mnyakyusa mwenzangu yule mwalimu nani yule Mkristo mwinjilisti, anafundisha vizuri sana. Siku moja amezungumza maneno makubwa sana, na hata Tundu Lissu ni mwanasiasa, lakini kuhusu Palestina mimi nilimuunga mkono, nikasema huyu mtu amesema ukweli kwa hili. Alisema ukweli kabisa, yaani mpaka mtu kama Tundu Lissu, Wakristo hawa kina mwalimu wa Kilembe Wanazungumza ukweli. Wewe mtu Muislamu, shekhe, imamu wa msikiti, lakini bado unaona hilo sio tatizo. Hata kusimama msikitini kusema tuwaombee dua hutaki. Kuna msikiti iko mjini huko mikubwa, big mosque, sitaki kuitaja. Yaani yeye imamu kila kisalisha anaweza sadaka tu, kila kisalisha anaweza sadaka tu, basi hawazi matatizo ya Waislamu wenzake. Wallahi Waislamu, itakillah, muogopeni Mungu, tumche Mungu, tumuogope Mungu, tumche Mungu. Palestina ni nchi ambayo ilipaswa kulimwa. Sasa nataka nikuelezeni kwa taarifa yenu, Israeli imeshindwa, Hamas wameshinda. Yaani huu ni huko wazi, watu wamesema Hamas ni kundi dogo la Waarabu wa Palestina pale Gaza. Kundi dogo sana, halina balance. Yaani ni kama vile Tanzania bara ianze kupigana na Zanzibar. Sijui naeleweka? Ukiangalia kijiografia pale Unguja nzima, Unguja peke yake. Tena sio ipigane na Zanzibar, ipigane na Pemba. Kwa sababu unaposema Hamas sio Palestina yote, Hamas ni Gaza sio Palestina yote, Gaza ni kijisehemu tu. Kule Ramallah hakuna vita, ambapo ndio makao makuu ya mji. Kale ka Gaza ni kamkondo ka watu wachache tu, ni kaeneo kadogo sana ambako unaweza ukatembea kwa kilomita zake kwa siku moja. Naeleweka eh? Kwa hiyo ni sawa na Tanganyika au Tanzania bara ipigane na Pemba, yani iache Unguja ikawapige Wapemba, alafu Wapemba wajiorganize wawe na kundi la watu kama 7,000 limetrain mafunzo ya kijeshi, lipambane na askari wa Tanganyika, wapambane ndani ya miezi 3, washindwe kuikamata Pemba na kuichukua yote na kuweka bendera ya Tanganyika. Utasema hao ni askari? Naeleweka eh? Utasema ni askari hao? Utasema Tanganyika ina nguvu za kijeshi? Wakati kwa nguvu za kijeshi Pemba inaweza kapigwa ndani ya masaa 6, askari wamemaliza kila kitu, na wamewakamata wahalifu wote. Sisemi uasi utokee Pemba jamani, naomba niweke, natoa mfano wenye kueleweka, sababu sisi ni Watanzania. Sasa au Tanzania bara, Tanzania yote ipigane na kisiwa cha Ukerewe, yaani majeshi yaende izunguke Ukerewe, yamepiga bunduki we, yashindwe kwa advance. Utasema kweli hilo ni jeshi? Hata kama bunduki ikiwapo wanafunzi wa shule watakishika hicho kisiwa, lakini kwa nguvu na msaada wa Mwenyezi Mungu ulioko mbele ya Hamas kwa dhuluma walizofanyiwa toka dunia uko inaumbwa mpaka leo, miaka zaidi ya 50 watu wanadhulumiwa mpaka kesho. Wallahi billahi tallahi, Mungu pende Mungu. Mungu ametia nguvu kwa Hamas. Israeli imefeli. Au kwa lugha nyingine ni sawa na mimi Mwaipopo nisiyekuwa na mazoezi ya boxer nipigane na Mwakinyo, pambano la raundi 10. Tupambane na Mwakinyo, mimi Mwaipopo, pambano la raundi 10. Sasa mpaka tunamaliza pambano tunafikia raundi ya 9, mimi sijatoka damu, Mwakinyo hajaniangusha chini, ila yeye nimemsukumia ngumi, kaanguka, kainuka. Hivi kwa akili ya kawaida tutasema nani kapigwa? Au yeye hajaanguka, mimi sijaanguka, Mwakinyo pambano linakwisha, utasema Mwakinyo kanipiga? Ina maana Mwakinyo nimempiga tena nimemzalilisha, kwa sababu mimi sio boxer, mimi sifanyi mazoezi, sijui hata ngumi inarushwa vipi, sijui. Huu ndio mfano nakupeni. Au Michael Tyson, bondia wa kimataifa, aje pambane na mimi Mwaipopo. Nimefanya mazoezi huko Uswahilini, baadaye nikamwita Tyson, njoo Tanzania. Tumeingia kwenye ring, Tyson kila kipiga ngumi mimi nakwepa, kila kipiga mimi nakwepa, kila kipiga mimi nakwepa, mpaka raundi 10 zimekwisha, hajanipiga ngumi hata moja. Hivi kwa akili ya kawaida utasema nani kapigwa? Tyson. Kwa watu wanaojua maarifa, wenye akili zinazoweza kuchambua masala ya kivita, ni wazi Israeli amepigwa, na huu ndio mwisho wa Mayahudi kudhulumu watu na kudhalilisha watu duniani. Na wallahi na kwapieni, Mungu anaenda kuonyesha uwezo wake na muujiza wake. Mungu mpa mtakaye, Mungu mpa mtakaye na umshusha mtakaye. Tunaposema Hamas kuwashinda Mayahudi, ndugu zangu, naomba mnielewe, haina maana kwamba tunafuga uasi wala hatuamrishi watu wakafanya maovu. Wewe ukifanya maovu kwa Tanzania Utapambana na wanaume wenzako, watakudhibiti, utajikuta huko jela, unapoteza muda bure. Tunazungumzia Gaza, dhuluma zilizopo Gaza. Tanzania hakuna dhuluma kama za Gaza. Sasa tunachanganya madawa mkatutoa kwenye reli. Tanzania ni nchi huru, tuna uhuru wa kusema, na ndio maana hapa nasema, ingekuwa ni nchi mbaya hapa nisingesema. Tanzania wallahi, jana juzi nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja ametoka Malawi, amekuja mkutana naye, ni Mtanzania, ananiambia Mwaipopo, Mwaipopo, wallahi billahi, ananiambia Mwaipopo, tushukuru Mungu sisi ni Watanzania. Anasema amezunguka nchi nyingi za Kiafrika, anasema katika nchi ambayo ina uhuru wa kusema, kula unachotaka, kwenda unakotaka, kufanya unalolitaka, madamu usiingie kwenye mamlaka ya kiserikali. Ananiambia Tanzania ni nchi nzuri. Na kwa kweli Watanzania wenzangu, mimi nakwambieni kwa hili, Tanzania ni nchi. Tanzania hata hao viongozi tunawalani kila siku, Tanzania ina viongozi. Tanzania ina marais wenye akili na maarifa, na Mungu ametujalia. Tujidaie neema hiyo. Tunasubiri nani aje wasifu hawa? Hivi wewe unasubiri mtu aje amsifu rais wako badala ya kumsifu wewe? Hivi jamani, hii nchi ya Tanzania tunaishi kama watu. Tunaishi kama watu. Tunaishi kama watu. Mimi nimekaa hapo Kenya, mtanisamehe wa Kenya, ili lazima tulizungumze. Angalieni Kenya. Angalieni Kenya. Iangalieni Kenya. Mkitaka kujua kwamba Tanzania ni nchi, iangalieni Kenya. Mjifunze Kenya. Kenya iwe Mombasa, iwe Nairobi, iwe Kakamega, iwe Eldoret, iwe Kisumu. Mimi nimekaa maeneo yote nakutajia. Huwezi ukatembea kwa siku ukakutana na polisi anatembea na kirungu. Huyo sio polisi. Huyo sio polisi. Kila askari wa jeshi la polisi unakutana naye Kenya ana bunduki na ana uwezo akakukamata akakupeleka. Tanzania hatuna askari wa namna hiyo. Tanzania hatuna askari wa namna hiyo. Tanzania askari akikuona ukimweleza ukweli wa dhati unavyotakiwa, hata ukiwa dereva, askari anakuheshimu. Bado hatujafikia mambo hayo Tanzania. Uongo. Sisi tunatembea tunaziona nchi. Siku moja nilikuwa na drive gari, tunatoka na dereva wangu da, tunakwenda Mwanza. Tumefika pale Misungwi, gari yetu ilikuwa imekwisha baadhi ya vibali document. Tumemkuta yule polisi, wallahi billahi. Yule polisi wa traffic akatusimamisha, akagonga gari na makosa na kuandikieni faini. Tukamuomba akasema mimi nakuandikieni. Tukamuomba bwana, tunaomba bwana. Yule akasema sikiliza ndugu yangu. Hanijui simjui. Ananiita ndugu yangu. Akaniambia labda kabla sijaandika bwana mkubwa nikupe elimu. Hii gari sasa hivi askari hapa ni wengi, kutoka hapa Misungwi mpaka ukafike Mwanza wewe utakamatwa tu. Kwa hiyo hii ni kodi ya serikali, sichukui mimi. Ananipa elimu. Akasema nakuandikia hapa, nikikuandikia kila atakaye kusimamisha utakuwa unaonesha hii document niliyokuandikia kibali hiki. Kwa sababu wewe uko njiani, ninakupa hapa ndani ya siku 7 utakuwa umelipa. Zikizidi siku 7 sasa yatakayotokea ni mengine. Kwa ndani ya siku 7 hizi shilingi 30,000 ya kukata kibali utakuwa utalipa hii nanili faini yetu 30,000 utakata na kibali chako. Nikamwambia mwenzangu hao polisi. Nikamwambia hao askari wanajua wajibu wao na wamesoma hawa. Wape ukubali wakati. Chukua hicho document. Tukachukua document. Nikajiuliza hivi kwa nchi gani unaweza kupata elimu ya namna hii? Nazungumza kwa dhati, sizungumzi kwa kujikomba komba. Mimi ni msemaji na nina akili na najua. Sasa maelekezo yetu kwa ndani ya Qur'ani, Mungu anasemaje msomaji? Hebu tusome surati Haji, ni sura ya 22 aya ya 39. Aya moja tu ndio naitoa. Msikilize mjue kwamba Mungu yuko pamoja na watu gani. Halafu mpime muone kama Hamas wako pamoja na Mungu. Soma.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa.
Simama. Mungu anasema kwanza wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa. Kwa hiyo Gaza walidhulumiwa. Sasa Mungu anatoa permit, anasema wameruhusiwa kupigana kwa sababu wale wanaodhulumiwa. Ehe.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia.
Mungu yeye sana sana Qur'ani kwa yakini, anaposema yakini, yani jambo ambalo halina wasiwasi, hakika mara hakika. Yani yakini ni tauhidi ya hali ya juu, uwe na imani kwamba Mungu hapa atawasaidia. Sasa Mungu anasema kwa yakini kabisa Mwenyezi Mungu atawasaidia tu hawa Hamas wanaopambana Yahudi kwa sababu ya kudhulumu. Ehe.
Ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Waliotolewa majumbani kwao pasipokuwa na haki. Palestina wanatolewa ndani ya majumba yao bila haki. Wanawake wanatolewa, watoto wanatolewa, wajawazito wanatolewa, wazee wanatolewa bila haki yoyote, kwa sababu wamesema tu Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na hata wangekuwa ni Wakristo wanadhulumiwa. Dhuluma ni dhuluma tu, kwa sababu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Unajua watu wanafikiri kwamba ukimdhulumu Mkristo ndio imehalalishwa. Sivyo, dini yetu haiko hivyo baba. Dini yetu ni dini ya haki na ya usawa. Umdhulumu Mkristo unakwenda motoni, umdhulumu Yahudi unakwenda motoni, umdhulumu mshirikina unakwenda, yani yeyote utakayemdhulumu, dhuluma yoyote kwa Mungu utajibu. Endelea mwalimu.
Na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine,
Sasa Mungu anasema na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao na kwa wengine,
bila shaka yangelivunjwa mahekalu na makanisa
Mungu anasema bila shaka yoyote angevunjwa mahekalu na makanisa. Hebu simama. Na nini chini maliza?
na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambayo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa
Na nyumba nyingine za ibada na misikiti sasa ambamo jina la Mungu linatajwa mle. Kwa aya hii ni haramu kwa Muislamu kuvunja msikiti, kuvunja kanisa, kuvunja nyumba yoyote ya ibada ni haramu. Yahudi anavunja mpaka misikiti, anavunja makanisa. Utasema ni mtu wa kheri? Ndani ya Qur'ani, sio akili zangu, sura Haji sura 22 aya 39 mpaka 40 ngapi hapo? 40 ngapi? 41. Ni haramu kwa Muislamu kuchoma kanisa, kuvunja kanisa, kuvunja msikiti au nyumba yoyote ya ibada anayofanyia ibada mwenzako. Usiamini kwamba hiyo ni dini, muache afanye ibada kwa uhuru wake. Kazi yako wewe ni kumhubiri tu. Ni haramu kuvunja nyumba, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri kwamba haya maisha yeye peke yake ndio ana haki ya kuishi, asiyekuwa yeye hana haki. Kuna Waislamu wana mawazo hayo na kuna Wakristo wana mawazo hayo. Swala la kuishi ni lake Mungu peke yake, na yeye ndio mamlaka kuchukua uhai na kukupa uhai ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kazi yako wewe ni kufundisha watu wamjue Mungu. Basi wacha kujipa mamlaka. Unajipa mamlaka wewe nani? Unawapangia watu imani wewe nani? Na Mungu amesema tusikalaishane katika dini. Marufuku kumlazimisha mtu kuwa Muislamu, utakuwa hakuna. Na watu wasifikiri maisha ya Mungu anatoa kwa ajili wewe Muislamu ndio utapewa maisha. Never. Mungu anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka, umshusha anayemtaka, umuinua anayemtaka. Huyo ndio Mwenyezi Mungu wa kweli. Hii ni dini jamani, eh? Hii sio dini ya kufanya mashauri na watu. Mungu ameshaeleza na mambo yote yako dhahiri ndani ya Qur'ani. Wazungu ni fitna, wazungu si watu, na hii vita walitaka waitumie kuwagonganisha Waislamu duniani na Wakristo, lakini bahati nzuri Waislamu sasa na Wakristo, baadhi ya Waislamu na baadhi ya Wakristo wakawa na upeo mkubwa wa kuelewa, jamani, hata hii sio vita ya Waislamu na Wakristo, hii ni vita ya Myahudi na Waarabu wa Gaza wa Palestina. Na mimi nashangaa tu baadhi ya nchi za Kiarabu watawala wao sijui ni matawala namna gani ya majitu, kama ikiwemo Saudi Arabia. Mimi nasema tu kuna watu ukigusa Saudia nafikiri umemgusa mtume. Mtume ni wa Mungu. Saudia ni nchi kama nchi nyingine, ila pameitwa patakatifu ni pale Maka na Madina, ambapo ndio eneo takatifu alikaa mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utukufu wa Uislamu uko pale Al-Kaaba. Sijui kama naeleweka eh? Sasa wafalme wa Saudi Arabia, sina maana mimi kwamba waingilie vita wapigane, hapana. Kwa kweli kuingilia vita kupigana, utakuwa na wewe ni majununi, huwezi kwenda kuunga mkono kuua watu. Hata huyo Yahudi unayemuua naye ana haki ya kuishi. Lakini ninachosema Waarabu wote watawala wangekaa kitu kimoja, wakamuonya, hata kumuonya tu Myahudi kwamba unavyofanya sivyo, hawa ni ndugu zetu Waarabu wenzetu, acha. Yaani mimi nataka niseme kwamba akili za Waarabu, baadhi ya Waarabu ni kama akili za Waafrika. Kongo hapa kila siku watu wanauana, Waafrika wamekaa kimya tu, kimya kabisa, kimya kabisa kabisa kabisa. Aya, ni bora sisi Waafrika utasema tuna njaa, njaa ndio inatupelekesha. Waarabu mna njaa gani nyinyi? Waarabu hamna njaa, mna maisha kuliko hata wazungu. Waarabu nchi zenu, Nabii Ibrahim aliziombea dua akasema, Mungu wape neema watu wa jangwa la Arabu. Utajiri wote wa Arabu ni dua ya Nabii Ibrahim. Akasema nitawapa na hata watakao kufuru nao nitawazidishia, nitawapa. Hapo ni kwamba neema ya Mungu imetoka kwa Mungu ili nyinyi mpate. Na nyinyi mkiwa na mapesa myasambaze duniani kupromote Uislamu, mnafanya.
Waarabu mnafanya hiyo kazi au mnaweza kuwa mnafanya, Waafrika huko hatujitambui, mkileta tunakula, hatufanyi kazi ya Mungu. Inawezekana hilo nalo. Sasa tusiwalaumu tu Waarabu, tusiwalaumu tu Waarabu kwamba walete, tujitafakari na sisi, kwa nini Waarabu hawaleti na sisi ni wahitaji wa hizo pesa, na Uislamu unahitaji, kwa nini Waarabu hawaleti? Ni kweli Uislamu sio dini ya Waarabu, wenye haki ya kutoa sio Waarabu, lakini Waarabu wataambiwa kwa nini hamtoe, sababu wana pesa. Naomba mlielewe. Wewe lofa una hela gani ya kusaidia Uislamu? Yebo yebo ya kuvaa na kushinda unavaa mayebo yebo hayo. Utatoa nini kwenye Uislamu? Unafikiri Uislamu unamdai mtu ambaye hana? Mungu kaweka sheria ya zaka, watoe wenye nacho. Hata hiyo sadaka ni mtu awe nacho cha kutoa. Wewe huna zaka, huna sadaka, unalala nyumba mbavu za mbwa, utatoa nini? Na kuna maneno mashekhe wanasema kwamba Mtume aliwahi kuyasema, sasa I don't know kama ni kweli au la. Mtume anasema upigeni vita sana umaskini, inasemekana. Sina uhakika na hii hadithi au maneno haya Mtume. Naomba nieleweke, msitime sababu muongo Mwaipopo. Sababu nyinyi kazi yenu kuchagua chagua yale ambayo mtu akiteleza ndio unashikilia, lakini uangalie mantiki nzima. Narudia tena, kuna baadhi ya mashehe uniambia mimi Mwaipopo, Mtume alisema kuambia maswahaba upigeni vita sana umaskini. Umaskini ukizidi ukafiri unanyemelea mlangoni, hata imani ya dini inatoweka kwa ajili ya umaskini ukizidi kwa Muislamu. Kwa nini Mtume anasema maneno haya? Ina maana ni Mtume apendi umaskini, watu wawe maskini, na kwa ushahidi kwamba Mungu apendi watu wawe malofa, na ndio maana Mungu akawalazimisha matajiri watoe zaka. Nani anayetoa zaka dunia leo? Na hata Uislamu katueleza, unapokuwa na njaa na sala imefika, kula kwanza ushibe. Huwezi kwenda kusali ukiwa na njaa, kuonesha Uislamu sio dini ya njaa njaa tu. Au mtu atauliza, mbona Ramadhani mnafunga? Ramadhani sio njaa wewe. Ramadhani ni ibada tukufu ya kukurubisha wewe mbele ya Mola wako, ni ibada. Ndio maana utakuta Muislamu anayejua maana Ramadhani ikimkuta akiwa na maradhi analia kwa uchungu, moyo wake unasononeka. Kwa nini Ramadhani mimi sikupata thawabu maskini ya Mungu ya kufunga? Kwa hiyo Uislamu sio dini ya njaa njaa, ya malalamiko lalamiko, kuombaomba. Mkono wa kuomba haufai. Mtume anasema anapenda mkono wa kutoa, mkono wa kuomba ni udhalili. Ndio maana Mtume akatutaka Waislamu tufanye kazi, tufanye kazi. Lakini maskini ya Mungu, Waislamu wako wapi duniani? Waislamu ni kama povu tu juu ya maji, ukipuliza fuli inatawanyika. Wako wapi? Vikao ambavyo havina hata maamuzi. Wakikutana baadhi ya wasomi wa dini, oh, Waislamu tuwe kitu kimoja, wakati nyinyi wasomi ndio mnawagawa Waislamu. Mtu asiyekuwa msomi anaweza kagawa Waislamu? Nyinyi wasomi ndio mnawagawa Waislamu. Kazi yenu kuhubiri madhehebu, kuhubiri utaasisi, kuhubiri ubinafsi, ndio nyinyi. Tukisema mnachukia. Mtu akiwa imamu anafikiri msikiti nyumba yake, anafikiri mawazo yake ndio anatosha kuongoza watu. Hata Mtume alikuwa anakaa shule na maswahaba radhiallahu anhu. Wewe nani? Wewe nani? Yanauma haya. Na ukweli una gharama. Ukweli una gharama mabwana, eh? Ukweli una gharama. Sasa niishie mwisho kidogo. Mtu mmoja hana kazi ya kufanya wala la kusema, hana cha kulaumiwa wala cha kupongezwa. Akauliza, Waislamu, mbona naona wengi mnapenda uganga? Namwambia uganga sio tunapenda, Mungu ndio katuelekeza tuwe waganga na matabibu. Ungesema Waislamu wengi mnapenda uchawi na ushirikina, hiyo ni kazi ya shetani sasa. Lakini tiba na uganga ni vitu ambavyo ukivifanya kwa uwezo wa hali ya juu na taaluma uwe nayo unapata thawabu. Sasa labda niwatoe hofu wale ambao bado wanasuasua, niwaambie vitu vitatu leo ambavyo ukiwa navyo tuna uwezekano wa kukufanya wewe ukabaki kuwa salama. Wale watu wenye tatizo la kushindwa kufanya tendo la ndoa, nisikilize kwa makini hili jambo. Kila mmoja analisema tu kivyake hili, lakini wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, ili silizungumze kwa kufurahisha. Kuna maradhi yanafanya mtu anakuwa na matatizo haya, ikiwemo ugonjwa wa tezi dume, ikiwemo mshipa wa ngiri, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo presha kama unakula dawa za presha, ikiwemo na sukari. Haya ni maradhi konk ambayo watu wanasema maradhi hayo ukiwa nayo huwezi ukafanya tendo la ndoa. Sasa iko dawa nitakupa inaitwa hakuna kulala.
Kwa kweli utaenjoy, sitaki nikufiche, utaenjoy. Na kwanza kwa dunia leo ni ushamba. Yani sijui nitumie ushamba neno hili, na ushamba sio tu, naomba mniwie radhi. Yani ushamba ni kule kuto kujua, ukajua vitu vichache sana. Unaweza kuwa umesoma wewe hujatembea, kutembea ni elimu. Umezaliwa Dar es Salaam, umesomea Dar es Salaam, umezeekea Dar es Salaam. Umezaliwa Dar es Salaam, umekwenda Saudi Arabia, umesoma, umerudi Dar. Basi. Yani elimu yako wala uipanui. Hivyo kwa akili yako hata daktari aliyesoma wakati wa Nyerere bila kuongeza elimu yake, ukimleta hivi sasa atatibu? Amtibu nani? Sataua watu. Wakati wa Nyerere kulikuwa hakuna maradhi ya ukimwi, kulikuwa hakuna maradhi kama vile tezi dume, kulikuwa hakuna. Kulikuwa hakuna maradhi kama vile tunasema UTI, kulikuwa hakuna. Maradhi makubwa nakumbuka ilikuwa ni malaria. Mkisikia mtu ana pressure mnashangaa mtaa mzima. Kwanza ni tajiri tu ndio alikuwa na pressure, matajiri. Sukari ilikuwa ni matajiri tu, wote walikuwa sukari na pressure. Wewe una hela wewe? Unakula unashiba kwanza. Sasa hivi kila mmoja anakula anashiba, ndio maana tunafanya mapresha, mavisukari, makansa, mavyakula haya na kadhalika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Sasa wewe kuna maradhi ya kishirikina na maradhi ya kibaiolojia. Wale watu wenye mgolo, hebu tupigieni simu, namba zetu ziko hapo, tutakusaidieni. Wale watu wenye maradhi ya kishirikina ya kichawi wanalogwa na watu wenye roho mbaya. Mtu paka anahama kwake anakimbilia anaenda nchi nyingine, bado analogwa, yuko Ulaya, yuko Arabuni, yuko analogwa na majirani au na watu wa nje ya nchi. Na uchawi ni gharama. Na sasa hivi wachawi mpaka vijana wachawi, zamani wachawi ilikuwa ni wazee. Kazi ya kishetani siku hizi mpaka hata vijana wanaifanya. Sasa ukiwa na matatizo yote unipigie simu inshallah. Wallahi billahi nitakupa tiba nzuri kabisa, na hasa yapo mafuta nitakupatia, utaenjoy na utakaa sawa biidhnillah. Sasa nashangaa leo mtu anakuambia fulani hana nguvu za kiume. Kwa nini akose nguvu za kiume? Dunia hii imejaa matabibu na zipo dawa za kweli kabisa na dawa za uongo. Kwa nini? Sasa hivi ukisikia mtu amekufa na maradhi fulani ni kadari tu ya Mungu, lakini kwa kweli useme kweli, matabibu hapo ni vitu viwili, kadari au yule mtu amekosa pesa kujitibisha. Huu ndio ukweli, sio kwamba hakuna sasa hivi mtu kukutibu, matabibu wapo. Kwa hiyo nimalize na kusema kwamba Mtume wetu amesema maneno ya kweli, kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Namba zetu ziko hapo, dawa zetu tunakutumieni kwa DHL. Kuna watu usiku walali, wanaota wanaingiliwa, wanaingilia watoto kwa wanalia sana usiku. Je, maradhi yasiyopungua, maumivu ya kichwa, miguu kuwaka moto, tumbo kusikia vitu vinatembea kwenye maungo, moyo kuwa unakwenda mbio, kukosa usingizi. Haya maradhi ni ya kishetani, tupigie simu. Wale watu wenye vidonda vya tumbo, mtu una pesa, Mungu akujalia maisha, unashindwa kuongeza mke, una mke mmoja tu kama kibla cha msikiti, una mke mmoja tu kama mama yako, chakula unacho, nyumba unazo, fedha unayo, unajifanya tunamtii mke wako, si uongo huo? Hivyo kwa akili ya kawaida, Mungu aliyesema tuwe wawili watatu mpaka wanne alikuwa ni muongo? Au Mungu alikuwa yajua hayo? Mungu anajua kwamba hakuna mwanaume anayetosheka na mke mmoja. Ni uongo. Kina mama tunakudanganyeni. Ukimwona mtu kalisikia na mke mmoja ni mambo mawili au matatu. Kwanza, hana nguvu za kiume. Pili, hana hela. Huu ndio ukweli. Hana nguvu au hana hela. Huu ndio ukweli. Ni mambo mawili tu hayo hana. Lakini akiwa na nguvu na fedha iko, ataoa tu, iko siku ataoa. Anakudanganya. Kwa hiyo nimeona leo nizungumze hili. Atakayehitaji huduma yetu inshallah biidhnillah atatupigia simu na tutaweza kumsaidia. Lakini nchi yetu tumshukuru Mungu kutupa nchi ya amani, kutupa nchi nzuri, viongozi wazuri wenye busara na hekima. Na kwa kweli tuombee sana dua viongozi wetu wa serikali, tumwombee sana rais, makamu wa rais, waziri mkuu, IGP, kamishna usalama taifa, mkuu wa kamishna wa uhamiaji, kamishna wa jeshi la magereza. Tuwaombee hawa watu hawalali, wanafanya kazi ambayo ni njema, hata kama wana madhaifu. Wao sio malaika, wanayo, hata mimi ninayo, ninahubiri hapa, ninayo madhaifu, itakuwa wao wao. Wewe ukiona vipi Tanzania kama unaona mbaya, tafuta nchi nzuri. Lakini mimi nasema Tanzania ni nchi nzuri, ndio ya kwangu, ndipo nilipozaliwa na nitafia hapa, na mimi ni Mtanzania na familia yangu ni Watanzania. Sasa nitashangaa nikae naisema kila siku nchi yangu vibaya, kwa mimi sina akili. Na kama huna uzalendo, unajiita una dini, huna uzalendo wa nchi yako, wewe hata Uislamu hujui na huna Uislamu. Narudia, kama wewe huna uzalendo wa nchi yako, wewe ni mtu mbaya, hata kwa Mungu ni mbaya, kwa sababu ili uweze kuendesha maisha yako ya kumcha Mungu, kumwabudu Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, ni lazima uwe na uzalendo na kujenga nchi yako vyema. Hata Mtume na maswahaba walikuwa ni wazalendo wa kuipendelea nchi ya Maka na Madina, na ndio maana iliwa lazima kufight ili Uislamu usimame, waweze kutengeneza haki kwa Waislamu. Mimi niwashukuru sana watazamaji wetu wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utatucheck kwenye TikTok, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Endelea kupata vipindi sasa moto moto vya Sheikh Mwaipopo. Hivi tumerudi sasa inshallah biidhnillah. Hivi tumerudi na mtapata tiba za kila aina kwa uwezo wa Mungu. Na mimi hapa ni msemaji, lakini nyuma nina jopo la mashehe wenye uwezo na kujua. Nikutakia usiku mwema, mchana mwema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.